Naitwa Abella Bateyunga wa Temino ya Clouds FM. Tunakuja kwako kila Jumamosi saa 9 mpaka saa 11 jioni, na tumekuahidi kwamba kila wiki basi tutakuwa tunafanya majumuisho yale ambayo tunaongelea Temino Jumamosi. Wiki iliyopita tulianza mada ya uzalendo. Majina kama Nelson Mandela, majina kama Kwame Nkrumah, majina kama Samora Machel, majina kama Sokoine, majina kama Kawawa, Bibi Titi, yanaleta hisia gani kwenye akili yako? Maana tunafahamu kwamba hawa walifanyika wazalendo wa Afrika, lakini hawa pia walifanyika wazalendo wa Tanzania. Ungependa jina lako likumbuke kwa lipi hasa? Ni urithi wa aina gani ungependa uache kwenye nchi yetu? Na tukakuuliza wewe, je, kwa uelewa wako wewe uzalendo ni nini? Na je, unadhani uzalendo ni chaguzi au kila Mtanzania anapasa kuwa mzalendo? Wengi wenu, hata wataalamu ambao tulikuwa nao studio, Profesa Emmanuel Bavu, lakini pia Carlos Kirimbai, waliongea kinagaubaga wakasema kwamba uzalendo sio uchaguzi. Kila mtu ambaye ametoka Tanzania inapasa awe mzalendo. Tukauliza basi uzalendo ni nini? Wengi wenu mkasema uzalendo ni upendo wa mtu kwa nchi yake. Mkasema uzalendo ni kujitoa, uzalendo ni kujituma kwa ajili ya mafanikio ya mtu binafsi katika nchi ambayo anaishi, lakini pia mafanikio ya nchi na taifa kwa ujumla. Siku moja tutaje jina lako na tuseme kweli alikuwa ni mzalendo wa nchi hii na mchango wake kwenye nchi hii ni fulani. Tuchukue basi kijiti ambacho tumeachiwa na Mwalimu Nyerere na uongozi wake wakati ule, isifanyike tu historia, iwe ni kijiti ambacho kinabeba kwenye kizazi hichi na kizazi kijacho. Tumeanza kujiuliza basi, kama uzalendo ni mafanikio, kwa nini kama uzalendo ni upendo, kwa nini watu wengi Tanzania tumepoteza upendo kwa ajili ya nchi yetu? Na kama tunasema kama uzalendo ni upendo wa mtu binafsi, lakini pia upendo wa mtu kwa nchi yake, ina maana hatujipendi vya kutosha mpaka tumepoteza upendo wa nchi yetu. Tumaini Tanzania liko wapi? Wengi wenu mlitoa masuluhisho uzalendo ufanyike kivipi? Kwamba ufanyike makazini, watu wajitume zaidi, ufanyike majumbani, wazazi walee watoto vizuri zaidi, viongozi wawajibike na wawe waaminifu, na mambo mengi ambayo mlitoa yalikuwa ni mazuri. Lakini kwa siku ya leo, kwa majumuisho tu, ningependa kusema kitu kimoja kwamba uzalendo kama ni upendo, najua watu wengi sana tumewahi kumpenda mtu fulani, au sio? Na kama umewahi kumpenda mtu fulani, unafahamu ulifanya nini wakati ule wa upendo? Ulijitoa sana, ulitoa muda wako, ulitoa pesa zako, lakini pia ulitoa tabasamu, ulitoa maongezi yako, ukapaka kile ambacho unakipenda wewe, utaka kumpatia yule mtu ambaye unampenda. Vipi basi kama Watanzania tukijitoa kwa ajili ya nchi yetu kinamna hiyo? Itakuwa poa sana au unasemaje? Angalia nchi ambazo zimeendelea Afrika, ambazo tunasema kweli ni nchi ambazo ni Afrika lakini wametuzidi zaidi. Nchi kama South Africa, nchi kama Ghana, hiyo ni Afrika tu. Lakini angalia kama Marekani. Wale wanajitambulisha kama Marekani, unaona mabega kabisa yamepanda juu kwamba mimi ni Marekani au ama Ghanaian, mimi ni Mghana au mimi ni South Africa. Lini itakuja siku sisi wote tusimame hima na kusema mimi ni Mtanzania, ninajivunia kuwa Mtanzania? Itachukua kitu gani kwa sisi wote kukubali kusema kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ambayo ni sawa and it's worthy kujivunia? What can it take kwa kila Mtanzania aweze kujivunia Utanzania wake? Tanzania ni nchi nzuri sana. Ni nchi ambayo imebarikiwa vitu vingi sana. Watu wote tunafahamu wimbo kama huu. Lakini kwa nini watu wake hawaishi kama hivyo? Tunarudisha vipi uzalendo? Swali ni dogo tu. Mara zote usiulize nchi yako ikufanyie nini. Nadhani swala muhimu ni wewe uifanyie nini nchi yako kama una Tanzania. Tuanze basi leo kuipenda nchi yetu. Amka asubuhi kwenye nafasi yako ya kujidaia. Kama wewe ni mama ntilie, sehemu yote ambayo unapika chakula, kama wewe ni kondakta, kama wewe ni mfagia barabara, kama wewe ni kiongozi, kama wewe ni hata rais wa nchi au vitu kama hivyo, kama wewe ni mtangazaji redioni au wa TV, kama wewe ni mwalimu au mzazi, fanya kile ambacho unakifanya kila siku ukijua kama unaifanyia taifa. Uzalendo unaanzia hapo. Alafu kutoka hapo tuendelee mbele zaidi za kujenga nchi. Tujali ubora wa vitu, tujali kutunza mazingira ambayo yanatuzunguka, tulee jamii, tusilelee tu mtoto wangu au kitu changu, tusiishi kibinafsi, tuishi kijumuiya zaidi. Uzalendo ni kujitoa kwa ajili ya nchi yako. Mimi ni Abella Bateyunga. Wiki ijayo utakuwa na Harris Kapiga akiongea kutoka maoni yeye anadhani uzalendo ni nini. Pamoja sana wakuu, Tanzania ni nchi yetu, na ili nchi iendelee kama unavyotazama Marekani au nchi nyingine imeendelea, ni jukumu langu mimi na wewe kujenga nchi. Uzalendo ni muhimu na uzalendo ni lazima. Kwa Tanzania ni lazima tufanyike wazalendo, tujifunze kujitambulisha, Kujidaia, kuitumikia na kuipenda nchi yetu. Pamoja sana wazalendo. Tanzania ni yangu na mimi, na mabadiliko ya nchi hii yanaanza na mimi na wewe kama tukiamua. Mdogo mdogo tutembee pamoja. Abella Bateyunga wa Temino ya Clouds FM ndani ya timu ya Maanisha. Asante sana.